Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mashemasi ushiriki kwa namna ya pekee utume na neema ya Kristo Yesu mfufuka. Sakramenti ya daraja takatifu huwapa chapa isiyoweza kufutwa na hufananishwa na Kristo aliyejifanya shemasi, yaani mtumishi wa watu, kama ilivyojionyesha siku ile iliyotangulia kuteswa kwake, alipowaosha miguu mitume wake, kielelezo cha Injili ya huruma na upendo unaomwilishwa katika huduma, kama anavyokaza kusema Baba Mtakatifu Francisko. Dhamana na wajibu wa shemasi katika maisha na utume wa kanisa ni kuwa shuhuda na chombo cha huduma ya upendo na huruma ya Mungu inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Shemasi ni mhudumu wa neno la Mungu na sakramenti za kanisa. Mashemasi wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya upendo kwa watu wa Mungu. Mashemasi ni mashuhuda wa utakatifu wa watu wa Mungu unaopata chimbuko lake katika maisha ya sala za kanisa, tafakari ya neno la Mungu na nidhamu katika maisha ya utii, useja na ufukara, kama kielelezo makini cha ufuasi wa Kristo kwa njia ya maisha ya wakfu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumamosi tarehe 30 Aprili mwaka 2022 majira ya saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, anatarajiwa kutoa daraja takatifu ya ushemasi kwa majandokasisi 24 kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana. Kati yao yumo Xavery Dominic Binyoga, Mtanzania kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, anayesimulia safari ya wito wake.
Nitawatunza kondoo wa Bwana, sitategea kuwalisha.
Naitwa Xavery Dominic Binyoga. Nilizaliwa mnamo tarehe 29 Januari 1992 katika kijiji cha Mkabuye, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma, nchini Tanzania. Na wazazi wangu ni Dominic Binyoga na Rusia Ntamakuliro. Ni mtoto wa pili kati ya watoto 10. Nilibatizwa tarehe 12 Aprili 1992 katika parokia ya Mabamba, jimbo Katoliki la Kigoma. Nilipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu tarehe 21 Juni 2003 katika parokia ya Mabamba na sakramenti ya kipaimara tarehe 16 Julai 2004 katika parokia hiyo hiyo ya Mabamba. Nilianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mkabuye mwaka 2000 mpaka 2006 na elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo iliyoko jimbo Katoliki la Kigoma kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 mwaka 2007 mpaka 2010 na seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga jimbo Katoliki la Iringa kwa masomo ya kidato cha 5 mpaka cha 6 mwaka 2011 mpaka 2013. Mwaka huo huo nilijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Bulombora. Nilihitimu mafunzo hayo na kurudi nyumbani kuendelea na tafakari ya wito. Nilituma maombi ya kuanza malezi na masomo ya kipadre, na mwaka 2004 nilienda nyumba ya malezi ya Watakatifu Petro na Paulo Iterambogo, jimbo Katoliki la Kigoma. Oktoba mwaka huo huo 2014 nilitumwa katika seminari ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho iliyoko jimbo Katoliki la Moshi, Tanzania, kwa masomo ya falsafa. Nilihitimu masomo hayo ya falsafa mwaka 2017. Mwezi Oktoba mwaka huo huo 2017 nilitumwa seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, jimbo kuu la Tabora, kwa masomo ya taalimungu. Nilikaa kwa kipindi cha takribani miezi 9 ambapo nilitumwa Roma kuendelea na masomo katika chuo kikuu cha kipapa cha Msalaba Mtakatifu, nikiishi Collegio Ecclesiastico Internazionale Sedes Sapientiae kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2021. Baadaye nilijiunga na chuo kikuu cha kipapa cha Mtakatifu Anselmo kwa masomo ya shahada ya uzamili katika liturujia ya kanisa, ili Mwenyezi Mungu atukuzwe na mwanadamu aweze kutakatifuzwa. Historia ya wito wangu inaanza hasa nikiwa mdogo sana. Nilijikuta napenda kuwa padre, na kwa kweli hamu hii hasa ilianza kwa kiasi kikubwa nikiwa darasa la 4 na nikiwa na umri wa miaka 11. Nilianza kuomba wazazi wangu ili nitume maombi ya kujiunga na seminari ndogo, lakini haikuwa rahisi, maana upande wa wazazi hasa baba hakupokea vizuri mwelekeo huo kwa wakati huo. Niliendelea kusali huku nikifurahia maisha ya kuwa karibu na wazazi wangu kwa kuwasikiliza na kuwatii. Hivyo kwa muda ule sikutuma maombi. Nikiwa nafuata mafundisho ya kupokea komunio ya kwanza, Katekista Silvanus Lambert aliyekuwa anatufundisha aliniambia, "Kijana Eksa, uko vizuri na naona kuwa hata ukifanya mtihani wa seminari unaweza ukafaulu." Kwangu ilikuwa kama kuamsha ndoto iliyokuwa imeanza kufifia. Nilimweleza kuwa nia hiyo ninayo, ila upande wa nyumbani baba hakuwa tayari kunipatia fursa hii ya kujiunga na malezi ya seminari. Aliniahidi kwenda kuzungumza nao. Mazungumzo hayakufua dafu. Niliendelea na kuwa na nia hiyo, japo matumaini yakiwa madogo. Nikiwa darasa la sita na ndoto hiyo ikiwa imefifia ya kujiunga na seminari ndogo, Mwalimu Pastori Kanani aliyetufundisha shule ya msingi, ambaye alikuwa ex-seminarian wa Ujiji Seminari, naye pia aliniambia usemi ule ule wa katekista, na nikamjibu kama nilivyomjibu katekista. Naye aliniahidi kwenda kuongea na baba, na mazungumzo yao yakazaa matunda. Alimsisitizia baba kuwa sio kila aliyesoma seminari anakuwa padre, na akajitolea mfano yeye mwenyewe ambaye alikuwa na ndoa tayari. Changamoto ikaja kuwa kulingana na utaratibu nilikuwa tayari nimeshachelewa kutuma maombi, maana mwisho kutuma maombi ilikuwa ni darasa la 5, nami nilikuwa darasa la 6. Basi nikasubiri padre aje, na bahati nzuri akaja paroko msaidizi wakati huo, Padre Lucas Mashanya. Nikamweleza yote na akasema tumeshachelewa, lakini akasema niandike barua na kwa kuwa yeye anaenda jimboni ataipeleka. Basi nikajawa na furaha, nikaandika barua na ikaenda na kujibiwa. Nikafanya mtihani na nikachaguliwa kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo, ambapo ndipo wito wangu ulipoendelea kukua. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ana saa yake katika maisha ya kila mmoja wetu. Niliendelea na masomo na tafakari. Wakati huo nilipomaliza masomo ya kidato cha 4, ikaja sasa changamoto nyingine, kama naweza kuendelea na seminari au niendelee na shule ya serikali. Baadhi ya ndugu wakashauri nisiendelee na seminari ili nisije nikavutiwa na upadre, na wengine wakasema niendelee tu. Basi nikaendelea na hatimaye nikahitimu kidato cha 6 na kuanza kufanya maamuzi ya kuendelea na seminari kuu. Na wakati huo uchumi wa nyumbani ukawa umeyumba kidogo. Ikanilazimu kufanya kazi kwa miezi kadhaa, na nikiwa ninamthibitishia nia ya kuwa padre baba yangu mpendwa. Hatimaye nikapata baraka ya wazazi wote wawili, nao wote kwa pamoja wakawa nami na kuahidi kunisindikiza katika safari yangu ya malezi na maisha kwa sala na sadaka zao, na wamekuwa wakifanya hivyo mpaka sasa. Na baadaye nikajiunga na nyumba ya malezi mwaka 2014, nikafanya falsafa Moshi, na baadaye nikaja Roma kwa taalimungu, na sasa naelekea kupewa daraja ya ushemasi katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican kwa kuwekewa mikono na Kardinali Luis Antonio Gokim Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Ndugu zangu, niseme nini? Ni shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, maana haya yote ameyawezesha yeye. Lakini pia niwashukuru sana wazazi wangu walionizaa, kunilea, kunisindikiza katika safari hii ya wito kwa sala na sadaka yao. Nashukuru pia Jimbo Katoliki la Kigoma na kwa namna ya pekee Baba Askofu Joseph Romani Mlola kwa kunipokea na kunituma katika seminari mbalimbali kwa malezi na hatimaye kunituma hapa Roma kwa malezi na masomo. Nawashukuru walezi wote, nikianza na walimu wangu na walezi wote walionilea katika seminari zote nilizopitia. Nawashukuru ndugu, jamaa na marafiki ambao tumekuwa nao, ambao pia wana mchango mkubwa katika malezi na makuzi yangu. Nawashukuru pia wafadhili wote, hasa waliojitoa kwa michango na kunisindikiza hasa kipindi hiki nikiwa mbali na nyumbani. Ndugu zangu, nitoe wosia kidogo kwa vijana. Vijana wenzangu, msikate tamaa. Mwenyezi Mungu akiita inawezekana. Nanyi wazazi, msisite kusikia sauti ya Mungu inayowaita vijana wenu kumtumikia kama mapadre, watawa na watu wa ndoa. Muwe tayari pia kujitoa kwa hali na mali kuwasindikiza watoto wenu huku mkishirikiana na Mungu kuimarisha mito ndani mwao. Msiwe kikwazo kwa watoto wenu, hasa katika mito ya upadre na utawa, kwani mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache katika shamba la Bwana. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda nyote kwa huruma na tunza yake ya kibaba. Daima mzidi kunisindikiza katika sala zenu. Kutoka studio za Radio Vatican, mimi ni Xavery Dominic Binyoga, Jimbo Katoliki la Kigoma.